Mwenyewe najua naelewa tu wengine mtashtuka. Tulia ujione mimi sina ubaya.
Sawa.
Naweza fanya, si ndio?
Yeah, unaweza kufanya. Bro, usiepe.
Sasa unaniacha hapa Levyne.
Usiepe. Nataka kuweka kamera ndio vizuri. Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiweza kuangalia hapa hivi niko na Ramsey na pia niko na Obinna. So guys, nilikuwa nimwambia kwamba Obinna alikuwa ameniahidi kwamba anataka kutuonyesha mwenye ako kwa chupa ni Sara ama nani. Mwanzo Sally alikataa akasema huyo si Sara. So tumekuja hapa to confirm everything, tujue huyu ni nani. So guys, kindly kaa hapa hadi mwisho usitoke. Remember to subscribe to this channel. Tunaelekea 70K subscribers then to 100K. So guza hapo like, give out your comment, share this video and everything. So guys, najua pia nyinyi mmengoja na sisi tunangoja hapa. Ramsey ako hapa na ngoja, niko hapa na ngoja. Obinna ako hapa nataka kutuambia. Obinna anasema anajua. Kamera person anaonyesha kwamba nyoka yenyewe iko hapo hivyo. Bro, mbona like haiko that active sana? Ama imetulia hivyo?
Anajua vile nimefanya.
Unajua venye umeifanya.
Ndio maana niko hivyo.
Ramsey, mambo vipi?
Fresh.
Salimiana huko.
Guys, niwasalimie mara ya pili.
Salimia tu.
Oh, hello guys, mko aje? Hope mko fiti. Mi saa mkiona nikimekaa hapa, by the way, unajua mimi bado kwanza, kitu ya kwanza sitawadanganya, kuna venye nimevaa kauoga kiasi tu. Siwezi wadanganya, maana ile kitu pale naiogopa, alafu kulingana venye nasikia ati kuna kitu kinatolewa pale. Sasa unajua mimi sijajua ni nani anatoka hapo. Najua naweza sema nani mtu anatoka hapo, kumbe juu mimi wakiweka waliweka nani?
Sara.
Sara. But sasa kulingana venye ilisemekana kuwa ilikuwa imejia Sara.
Sara.
Sasa mimi niko katikati. Juu Sara
Lakini Obinna I think huko previous episode Obinna alisema kwamba alikuwa anajua si Sara. Obinna alisema alikuwa na trick anawachezea mind. Yeah.
Because nowadays mimi nimekuja kunote Obinna kufanya vitu zingine na anazihide.
Bila kutuambia na
Unaona, ananyamaza mwenyewe, anangoja azishughulikie, akishamaliza ndio anaweka ikiwa sawa. Hata si ilikuwa ile jambo la nini, si pia alikuwa ametuhide. Lakini after amekuja kunini ule boy venye alikuwa na nini hivyo nini na nini, si ndio? Sasa mimi siwezi bisha mimi, unaona mimi hizi vitu si tunajua vile, unaona? So mimi tukae hapo mimi na wewe tukodoe macho tuone na mimi haki. Unaona penye nimekaa hapa. Haitamata shimo radi ipige hapa shimo ifunguke tu ikae tu ikiwa tu open juu sasa inaweza toka hapo toke, kumbe ni mnyama mzito sana toka hapo pata ame, lakini mimi na baadhi mimi naamini Mungu wako na believe kwa kitu niko pale mimi itanifanyia kitu kibaya.
Wewe umeingia.
So guys, kaeni hapa bwana. Acha tuone juu naonanga nikiona tu maneno hii kitu imebebwa. Hiyo kitu amebeba hiyo. Mimi najua hiyo si msifikirie ati ni shuka ya kujifunika nini baridi. Ama sisi juu mnaona amevaa koti na baada amebeba. So mimi nikionanga hiyo stuff, mimi kwanza nakaanga tu nikijua hapa kuna danger cause wali nimeacha wakimeet na Sarah. Ai, na sorry. Tena Sarah tena anakuja kwa mdomo sema Sally.
Sally.
Majina zinaendana Sarah na SS. Sarah umenieleza venye kumekuwa Suzy
Sara, Sally, Suzy. Eh? Yaani uliamua tu majina tu zikae S S S.
SSS. So Snake.
Snake.
So mimi by the way kwa ile nini sijui kama Levyne amenieleza venye kumeenda. Alikuwa amenieleza venye walikuwa wa meet, sijui kuna venye wameshindana pale. So Levyne ashanielezea. So mimi ndio maana nimekuja sasa kunishuhudia. Unajua mimi nataka nishuhudie. Hii nishuhudie venye nimesemekana kuwa imejilekwa pale, yeye alikuwa anajua kitu anafanya. Si alikuwa mjinga, ndio maana alijam ile day. Juu ya kubebwa ufala, alikuwa anajua kitu ambacho kinaendelea. So guys, nisiongee mingi mkasema nimewachosha. Acha sisi wenyewe tujionee tukiwa hapa sisi wote tujue nini iko pale hivyo. Lakini Levyne leta nini? Inaitwaje anointing?
Anaweza akanisaidia. Saidia, saidia.
Juu mimi kinaweza umana hapa. Mimi naamini hiyo saa hizi sana juu.
Sijali bro. Sawa, acha nikumwagie.
So
Mimi nijimwagie. Obinna nikumwagie ama uko sawa?
Niko sawa.
Uko fresh?
Obinna anasema yeye.
Acha hata nikae nayo hapa.
So wacha tukae tungoje. So Levyne, Acha Obinna afanye.
Obinna, ukoaje?
Yes bro. Mi mzima namshukuru tu Maulana ya kwa kila kitu na kila jambo.
So yeah, I'm sure so fans, I'm sure wanaulizia mbona Obinna kutuambia ile siku ya kwanza huyu hakuwa Sara. Na pia ningependa uelezee fans, kuna wenye hawajawatch the previous video. Sally amesema vipi?
Mi najaribu kuchanganya asali. Yeah.
Maybe anawacha hapa na amesikia ukimwambia tunamchanganya.
Najua manake sitasema kwa njia ambayo namchanganya. Nitasema najaribu tu kumchanganya. Waelewa? Yaani hivyo.
So kuna watu hapa wenye wanauliza like Sally amesema vipi? Mlikuwa mnafaa kumeet na Sally. Sally amekuambia vipi?
Yeah, ameniambia
Ameamua kusurrender arudishe vitu za wenyewe ama ameamua vipi?
Sally ana kiburi. Kwanza kabisa nitasema Sally ana kiburi sana na mimi. Sitasema mimi nisha give up, siwezi. Hiyo ndio siwezi jaribu. Ila mimi naenda kutia nguvu, kutumia njia zangu zote mwafaka kuhakikisha basi vitu zangu zimerudi. Hata kama nitamchanganya na watu wengine basi hamna shida. Changu tu cha msingi tu nione vitu zangu zimerudi. Haya basi sina shida naye. Hivyo tu.
Koni alikuwa kwa mayai Koni, si ndio?
Yeah.
Yeye ako vipi?
Haya Lupita,
Lupita ako vipi? Juu watu wanauliza wako aje hao, au juu mmoja alikuwa kwa mayai mwingine alikuwa kwa chupa.
yani niliposema Lupita basi angali tu kwa yai pale pale.
Lupita angali kwa yai na Koni.
Alafu kwa nini angali kwa chupa?
Uliamua utawaachilia wakaa huko juu Sally nisikia akisema kwamba wakaa huko wanaendelea kukula vizuri.
Sidhani, lakini nashukuru Mungu.
But mimi niko na swali. Unajua Obinna mtu wangu wa karibu saizi sana tena zaidi, kwa saizi namchukua kama sasa brother yangu. So kwa sasa unajua sisi tuko wawili. So sasa hiyo Obinna namuona kama ni brother yangu watatu, unaelewa? Lakini sasa like saizi hii chupa yenye imebeba hii snake Obinna ako nayo. Mayai anakuanga nayo. Chupa ile yenye aliweka nani sijui Koni anakuanga nayo.
Koni.
But sasa swali langu ni mimi nimeona tu, mimi guys by this stuff feature mimi napenda kutu nikiwa tu yani open. Hizi vitu anaziwekanga hapo juu mimi nakaa naye kwa nyumba but hazikuangi hapo kwa nyumba.
Unazekanga wapi bro? By the way, si usema uko na sababu umehost Obinna.
Saizi.
Unazekanga wapi bro? Ama ni siri pia?
Ya kwanza hiyo ni siri yangu. Nitarudia.
Sasa hii chupa inafikanga mahali inakuwa ndogo, anaibeba kwa mfuko kama simu.
Ama vipi? Unawekanga wapi bro?
Kuna vingine zinakaa kwa daktari yangu, ziko kwa nyumba lakini ziko kwa daktari yangu.
Na mbona mimi sizioni?
Umesikiza? Ziko kwa nyumba lakini ziko kwa daktari wewe.
Ziko kwa nyumba lakini ziko kwa daktari wangu.
Yeah.
Sasa. What do you mean by that? Unaongea na daktari?
Kwani analala?
Naongea na daktari.
Eh? Unaongea na daktari?
Okay, kile ambacho nilikuwa nataka kuambia ni kwamba nikuambia Ramsey nataka mjibu kinagaubaga swali lake. Ameniuliza mbona tunaishi naye basi nyumba moja lakini hajaiziona hizi vitu. Ramsey, nilivyokuambia hizi vitu ziko kwa nyumba basi na ziko kwa daktari.
Sasa hapo unajua unanichanganya.
Maanake hapo huwezi ziona, mimi ndo naziona. Maybe uende kwa daktari huko utaziona wewe. Ndio maana saa zingine Sally akitokea mimi humuona lakini nyinyi hamwezi. Hivyo ndio nilikuwa nataka nikujibu.
Sasa hapo nimeridhika. Hapa ni kama mtu akupikia ugali afa akupie kule na mahindi. Juu sasa mahindi ni ugali tu. Sasa lakini nimeelewa sasa, unaelewa?
Yeah, so bro, umesema huyu unataka utuonyeshe ni nani?
Yeah.
Nini haswa kimefanya ukaamua tuonyeshe huyu ni nani?
Kile ambacho kimefanya nikamwonyeshe huyu ni nani ni ile ambayo nilikuwa najaribu kuchanganya basi hizo akili za Sally. Anajifanya basi kuwa mwakili kuliko, lakini kile ambacho mimi najua ni yeye. Yeye mtoto kabisa, yeye mtoto. Yeye mtoto kwa hizi mambo na nashughulikia na yeye ni mtoto kabisa. Na Sally hajasahau kwamba mimi nishika naye na namuelewa. Hiyo tu ndio alisahau.
Okay, mimi labda niulize.
Yeah.
Obinna, ile time maybe okay, wacha niulize hivi. Na naomba tu unijibu, na kama maybe nitakuwa nakosa kuuliza swali kama hili pia samahani. Sally ndio mwanamke wa kwanza yaani kukuumiza, ama Sally ndio mwanamke wa kwanza kukukosea, ama kunaye mwingine ambaye kukosea ukafanya hivi venye ulifanya ama?
Okay, ndamjibu Ramsey vizuri sana. Kivyangu Sally sio mwanamke wa kwanza, sio msichana wa kwanza.
Jamani, lala basi.
Kuna kitu inanisumbua.
Oh, yeah.
Maanake nikiachilia hii kitu mtashtuka.
Na confirm.
Mtashtuka nani yuko ndani.
Oh.
Utashtuka kumaanisha vipi?
Sasa mimi kama unalala unajua mimi unaanza kunipea, unaanza kusweat.
Kumaanisha ni mtu tutaamini ama vipi?
Yaani ule mtu hamtaamini. Na nilifanya hivyo basi ndambia samahani kwa mafans wangu pia. Maanake nilifanya hivyo basi kutumia kuchanganya mtu. Na yeye yuko hai, yuko sawa. Yeye hana shida, maanake nilijua kile ambacho mimi nakifanya.
Mwenye yuko ndani hana shida kumaanisha vipi?
Hana shida.
Mbona hana shida? Na last time tuliona alikuja hapa na bahasha na ilikuwa na boxer. Na Sally mwenyewe aliamua kusema kwamba hiyo boxer ndiyo alituma, meaning alitumia mtu akamtuma hapa.
Siwezi sema kitu chochote kuhusu mwenye yuko ndani, maanake nitakuwa nawapatia basi taarifa ama clue ambayo inaendelea bro. Unaona?
Basi ulisema utatuonyesha live tumuone.
Nataka kumuonyesha live basi mmuone.
Utamtoa tumuone.
Maanake mimi sina shida, namtoa. Yeah.
So ukisema kwamba utashtuka mtu uko ndani, ni mtu tutamjua sisi.
Huenda mnamfahamu, maana siwezi. Huenda mnamfahamu kabisa.
Eh? Ramsey, usikie story aje?
Ah, unajua hii nyumba nyumba za ushago zinakuanga zimejengwa alafu zimeachiwa space. Sasa hii imejengwa iko full, sasa sijui inaweza pitia wapi na dirisha zimefunga mlango
Ndio. Mlango tangu pia utakuwa umevunjika.
So
So bro, once nimekumwagia ile kitu don't worry, but kwa Sally nilimwagia nikashtuka.
lakini
Eh?
iko nini, iko mdhu umeniambia hivyo ya.
Haikumuaffect. Yeah.
Sasa nikuulize Obinna, like huyu mtu mwenye ako hapo ndani, like akitoka maybe ni mtu wa sarakasi ama
Bro, umeanza kuogopa ama?
unajua mimi naogopa watu wa sarakasi nowadays by the way. Vita siku hizi naonanga vita natoka mbio.
Upendi.
Jamani.
Ana consult nini mdaktari.
Okay. Ule mtu ambaye yuko hapa ndani sio mtu wa sarakasi. Mtu mpole sana. Yeah. Ngaja ashafanya vitu kadhaa kadhaa, lakini siwezi visema. Mtamuona iwapo wakati utafika basi mimi kumtoa hapo ndani mtamuona. Mimi najua kile ambacho nafanya.
Okay, maybe nikuulize hivi, mtu mwenye ako hapo ndani juu tu uliingiza mtu wa kike.
Yule yuko ndani yeye. Yule yuko ndani lakini sio kike.
Sasa kiaje na mtu ambaye tulienda ukimuingiza alikuwa wa kike ambaye alikuja in form of Sarah.
Wa kike. Lakini Sally tumepatana naye akatuambia kwamba hakuwa Sara, ilikuwa image.
Okay.
Okay, ule mtu ambaye nilimweka hapo ndani sio kivyangu. Yaani nilionyesha basi ni mtu sio mwenye, ni mtu wa kike. Lakini kivyangu sio mtu wa kike bro. Wewe basi wewe nipe muda basi, tukiendelea endelea basi utamuona. Hamna shida ukimbilia mbele alafu upate matokeo mengine mbaya. Utamuona yuko hapa ndani sasa basi hivi ni nyoka. Akishatolewa hapa ndani atakuwa nyoka tena. Hata kwa mtu mwingine ambaye nyoyo inajua naelewa tu, wengine mtashtuka. Yeah. Maana tufanye hivyo kumchanganya mtu.
So kuna kitu ulisema kwamba huyo mtu aliye hapo ndani hana makosa, si ndio? Hana makosa kivipi?
Mtu hapa ndani hana makosa, maana ametumika kuchanganya mtu.
Ametumika bila ya kujua ama anajua?
Anajua, anafahamu. Yeah.
Okay, so sisi tunataka tuone, na pia ukimtoa kama hana makosa utamrudisha ama itakuwa vipi?
Kama ana makosa ni mtoe hapo. Si, kama ako na makosa ama hana makosa.
Sasa hivi umesema hana makosa, si ndio?
Yo, yeye hana makosa, mbona anamrudisha?
Sasa kumaanisha ukimtoa hapo unamwacha huku like akuwe free ama tu unamrudisha ndani?
Tamwacha akue free huyo.
Utamwacha akuwe free.
Tamwacha akue free, lakini najua atapitia maneno mengi after nimemtoa na after mimi nimemtumia kunifanyia kitu fulani. Maanake wale ambao wananipiga vita waelewi ni nani. Na mimi siwezi sema ambalo nilifanya mbele ya kamera. Siwezi sema reason ama kitu ambayo ilifanya nikafanya hivyo. Ila tu nini yangu ni kuwachanganya wale ambao wananipiga vita.
But utamuonyesha kisura hapa.
Kisura ndamuonyesha, mtamuona ni mtu mzima huyo.
Nitaonyesha fans wangu huko.
Kabisa utawaona. Yeah.